Ah, mke wangu hapa. Ah, mke wangu, leo kuna kitu kizuri ambacho nimekipanga ndani ya mawazoni mwangu. Tuketi basi nikuelekeze.
Kitu gani hicho? Sasa kitu nini? Kipi cha kuchekesha? Wanichukuliaje kwani mwanaume? Nimechoshwa na maisha tunayoishi. Tulikuwa vizuri hapo zamani, kwa pesa, gari, mali. Sasa ghafla tu vimetoweka. Tulikuwa wangapi? Yaani hata nyumba yenyewe hii ya kupanga nyumba yenyewe, na tulikuwa na nyumba yetu nzuri. There is something going on.
Mke wangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na dhiki huleta saburi, na saburi huleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo huleta tumaini. Kwa hiyo najua kwamba Mungu ataturejeshea tu hivyo vitu vyote.
Mungu Mungu mpaka lini? Kwani umekuwa Ayubu Agano la Kale? Yaani mambo yote haya yanafanana na wewe. Hivi tu hatuna watoto. Je, tungekuwa na watoto, si wangekufa tu na njaa?
Unaongea nini wewe ha? Yaani badala ukubaliane na hii hali ambayo tuko nayo kwa sasa, huenda kilio kikaja usiku, lakini mchana kwa asubuhi. Wewe unaendelea kuharibu kabisa.
Oh, kwa hivyo mimi naharibu. Sawa. Naondoka na nikirudi hapa nipate chakula.
Oh.
Maisha yangu yana changamoto, nabeba mzigo kila siku. Mke wangu ananikimbia na nyumba inabaki kimya. Natafuta hadi nakopa nipate riziki ya leo, lakini mikono bado tupu na macho yangu bado juu. Nimeanguka mara nyingi, nimeinuka tena.
Kaka Lucas, bana, nimekuja hapa nilikuwa nataka tuongee. Yaani ninayopitia nyumbani kwangu, kusema ule kweli ni magumu mno, ni makubwa. Yaani ndo kwanza ndoa mpya, shina la uchungu limeanza kupata nafasi kwenye hiyo ndoa.
Tatizo ni nini yani? Kwa sababu ikizingatiwa hata ndoa yenu yenyewe haijapita hata miezi ya kama miwili hivi, ni mwezi mmoja tu uliopita. Shida ni wewe ama ni wewe bibi yako?
Bana we, yaani sijafanya kosa lolote kwa mke wangu. Labda kuna vile niliingia naye kwa ndoa, ile mali na stakabadhi zote zile zikapotea, zikatoweka tu. Na hivi asubuhi alikuwa anatoka na akasema kwamba atakirudi akute chakula.
Ah, huo nao ni mtihani kaka, mtihani mkubwa sana. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa umeamua vipi?
Mimi ni kumuomba tu Mungu kwa sababu amesema, Mungu anasema kwamba imepasa kumuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Kwa hiyo mimi naendelea tu kumtafuta Mungu.
Sawa, endelea kumtafuta Mungu tena umuombe sana, kwa sababu kama hutafanya hivyo waweza ingia kwenye shida kubwa ama kwenye majaribu mengine ambayo yani hayahusiani na kidini venye inastahili, sababu huko nje kuna dhambi nyingi sana. Kwa hivyo wewe muombe Mungu ndoa yako ipate kunini kurudi sawa angalau.
Unapendeza sana, kila uchao unazidi metameta, mtoto mzuri, mpaka mimi mwenyewe najisikia furaha yani, kwanza napokumbuka yani michezo yako hey, kweli mtoto ni fundi yani, mpaka mimi mwenyewe alafu mbona uso wako unakaa umekunjana, uso wako mtoto mzuri, kulikoni? Tatizo ni nini? Una mawazo gani? Labda sinaona tu niko sawa, ama labda hujapendeza vile nimevaa. Mbona niko sawa tu mimi, ama
Wewe acha tu. Sasa najiuliza kwa nini niliolewa na baba. Na ilhali wewe ulikuwepo. Sijui mama aliniroga. Mimi tunaweza nitoroke.
Sasa kwani shida ipo wapi? Mbona mimi sina shida tu, unajua kwa wewe wakati wote muda wote ukijisikia tu mama, karibu nyumbani, mimi sina shida na wewe, toroka ukuje.
Ila Hela ndo ninayotaka, kwa sababu nimechoka kuishi na yule mwanaume. Mateso kila siku, kila ukiamka mateso.
Maisha yangu yananipa changamoto, natembea nikiwa nimechoka.
Mambo vipi? Kaka, samahani nimekuja. Yaani kuna vile ambavyo hali kidogo nyumbani imekuwa ngumu, kwa hiyo nimekuja hapa at least unikopesha, halafu mimi yani kesho haipiti, lazima nitakupa hela, lazima nitakupa hela.
Unataka nikukopeshe nini na jana ulikuwa hapa?
Najua hilo, lakini hebu tujaribu kuongea hata hili, kwa sababu mahali nilipokuwa natazamia kwamba nitapata mapeni ama nitapata hela sikuweza kufua dafu. Kwa hiyo naomba unipe kama vile jana, alafu mimi nitakuangalilia tu hiyo pesa yako kaka.
Nitakupa unga sima na omena, sitakupa figo nyawari.
Du, omena
Wataka nikukopeshe tena wataka chenye unataka. Wewe sikuamini, figo nyawari viko ghali sana, navyo kama hutaki useme.
basi nipee basi.
Maisha yangu yana changamoto, nabeba mzigo kila siku. Mke wangu ananikimbia na nyumba inabaki kimya. Natafuta hadi nakopa nipate riziki ya leo, lakini mikono bado tupu na macho yangu bado juu. Nimeanguka mara nyingi, nimeinuka tena. Kila mlango ukifungwa, moyo haukati tamaa. Naona mwanga mbali, unaniita pole pole, nikitembea kwa imani, nitafika, nitafika.
Dada, hakuna mboga tamu kama omena. Yaani omena mimi dada, nikipewa wiki nzima na wakula bila kubadilisha mboga.
Na omena wako tamu. Wifi, unajua kupika?
Nani? Ni mimi ndio nimepika hiyo chakula.
Wifi, mbona kupika? Sasa nawezaje kupika sima na omena? Si kaka alikuleta hapa ili umsaidie? Ah, wewe nawe ushaanza. Na mbona unakula na huwezi pika sima na omena?
Yatosha. Mmeanza kuongea ongea sasa. Ah.
Maisha yangu yananipa changamoto, natembea nikiwa nimechoka, nikiangalia pande zote, hakuna mkono wa kunishika. Hata ndoto zinaniuliza, nitaamka lini tena?
Kidogo acha ni nataka kutoa hela kidogo alafu.
Sawa.
Maisha yangu yana changamoto, nabeba mzigo kila siku. Mke wangu ananikimbia na nyumba inabaki kimya. Natafuta hadi nakopa nipate riziki ya leo, lakini mikono bado tupu na macho yangu bado juu.
Mbona huyu jamaa namna gani?
Nimeanguka mara nyingi, nimeinuka tena. Kila mlango ukifungwa, moyo haukati tamaa.
Wewe kaka vipi?
Naona mwanga mbali, unaniita pole pole, nikitembea kwa imani, nitafika, nitafika.
Safi. Huyu jamaa umemwona hapa? Ameenda hivi? Huyu jamaa amenitapeli nini?
Nyota yangu, nyota yangu itafanikiwa, lakini nyota yangu, nyota yangu hapatasimama mimi.
Ah! Huyu jamaa ameniweza. Yaani ameenda na pesa yangu mimi.
Maisha yamenisukuma, lakini sijasalimu.
Sawa. Sawa.
Nyota yangu, nyota yangu itafanikiwa, lakini
Yaani mimi nimeenda na pesa yangu mimi wewe. Sawa.
leo sina cha kujivunia, kesho bado naijenga. Deni likibana shingo, mimi sishuki chini.
Kwa maumivu, kila kidonda hunifundisha, na hata nikipotea najikuta tena njiani. Nimeanguka mara nyingi, nimeinuka tena.
Sasa mbona pesa yangu vipi? Mbona sijaona pesa toka juzi mpaka saa hii vipi? Nenda vipi huko?
Kaka, samahani boss, naomba kidogo nivumilie, at least hata kama siku mbili tatu hivi mimi nitaweza kulipa hiyo pesa yako, alafu hata nitaweza kuanzisha kabisa pesa ingine. Kwa hiyo mimi naomba univumilie kaka.
Usiwe na maneno yasiokuwa na msingi wewe. Nachotaka ni yangu. Kwa hivyo nipe pikipiki yangu.
Shuka, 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 nipe pikipiki yangu, shuka, shuka, shuka. Nivumilie tu, nivumilie. Nivumilie bosi. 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 Bosi.
Maisha yangu yananipa changamoto, natembea nikiwa nimechoka, nikiangalia pande zote, hakuna mkono wa kunishika.
Vipi? Na siku hizi umebadilika. Ulikuwa ukimwombea kakangu, ulikuwa ukichangamka, lakini siku hizi sioni kuchangamka, hata sijui kenye kilikubadilisha ni. Wewe unataka nifanyeje sasa? Kwa kuwa niliona na kakako, basi unipande kichwani. Sasa umenivuruga kabisa. Nitaondoka hapa niwache mama mateso yenu. Alafu acha tu nifunge mdomo.
Vipi? Mbona na mibagi yako wapi? Ama nyumbani kwenu kuna tatizo?
Wacha kujitoa ufahamu wewe. Wewe nakulisha omena kila siku. Hauna nyota wewe. Ni Mungu gani unayemwabudu? Mwenye kuonyesha mafanikio wala njia. Umekuwa kama yule Ayubu wa Agano la Kale. Ayubu aliambiwa na mke wake amtukane Mungu ili matatizo yaishe. Je, wewe?
Hebu sikiliza mke wangu, haya mambo tunaweza tukayaketisha, tukaketi na tukayaongea na yakamalizika.
Mambo gani hayo?
Sasa kwani hapa tunateseka jamani?
Wajizima data wewe eh? Hebu niache mimi niende kwa mume wangu.
Maisha yangu yana changamoto, nabeba mzigo kila siku, mke wangu ananikimbia na nyumba inabaki kimya.
Mke wangu, mke wangu, haya mambo tunaweza kuyaongelea na yakamalizika.
Natafuta hadi nakopa nipate riziki ya leo, lakini mikono bado tupu na macho yangu bado juu. Nimeanguka mara nyingi, nimeinuka tena. Kila mlango ukifungwa, moyo haukati tamaa. Naona mwanga mbali, unaniita pole pole, nikitembea kwa imani nitafika, nitafika.
Dada, kwani mimi sina nyota? Yaani kila kitu kinanipotea. Mke wangu naye ananitoroka. Ananitoroka mimi.
Sikiliza kaka, unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Unasema?
Acha kukata tamaa. Unaposhindwa ndipo Mungu anapochukua nafasi yake. Usisumbukie ya kesho, kesho acha ijisumbukie yenyewe. Wifi muache aende aendako. Majuto ni mjukuu na huja baadaye.
Yaani mimi dada, hizi shida mimi zitaisha lini jamani?
Maisha yangu yananipa changamoto, natembea nikiwa nimechoka,
Sikiliza kaka. Be ready to survive alone.
nikiangalia pande zote, hakuna mkono wa kunishika.
Some people suddenly change. Today you are important to them, tomorrow you are nothing.
Hata ndoto zinaniuliza, nitaamka lini tena? Nimebeba mzigo wa peke yangu, moyo unavunjika taratibu.
Jana tu tayari umenimisi.
Nikigeuka mtani
Mbona? We sema tu au ulinogewa? Mi nilijua tu mama. Asi unajua tena nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda tu sana. Mi sina mwingine zaidi yako mama. Walai tena haki. Sasa mbona nikuchiti mimi? Mi siwezi. Naanzaje sasa kwanza kwa mautamu unaonipa? Hapana, siwezi, siwezi. Baby, usijali mimi.
Aya, niambie. Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani?
We vipi?
Ah, vipi nini?
Sasa mbona unakuja kwangu bila taarifa? Unakuja kujaje?
Taarifa si uliniambia mimi nije wewe.
Sawa, lakini ulikuwa unafaa kunitaarifu kwanza kabla ufike.
Kutaarifu, kutaarifu. Na naja kwa mpenzi wangu nikutaarifu. Nitaivunja hii simu hii. Naambia ulikuwa unaongea na nani?
Hiyo simu. Sasa wewe utaka kujua huyo ni mpenzi wangu. Mimi nilikuwa naongea na mpenzi wangu.
Mpenzi wako, alafu mimi.
Asikiza nikwambie, hiyo simu huwezi vunja, na wale ukivunja hiyo simu ndo tunakosana, kwa sababu wewe hukuniuliza mara ya kwanza kama niko na mpenzi ama sina, na mimi nilikufuata tu kwa sababu nilikuwa tunapeana raha, tunafurahishana, wala sijakwambia kwa mimi nilikuwa nakuhitaji kutuishi wote. Wewe ni mpenzi wangu, basi ndo mpenzi wangu, tumeahidiana mambo mengi, na wewe ndo nitamuoa kila kitu. Sasa wewe si kwanza wewe ulikuwa na mume wako, mimi nilikufuata tu kwa sababu ya kujifurahisha tu,
Kwa hivyo ulikuwa unanichezea mimi.
si eti kama nilikuwa nakuchezea.
Ulikuwa unanichezea mimi.
Si kuchezeana, lakini si mimi nilikufuata tu kwa sababu ya kwa mimi nilikutamani hivyo tu tayari, lakini sikuwa eti nilikuwa na malengo na wewe. Mimi sina malengo yote na wewe mimi.
Ulikuwa tuchezeana kwa hivyo eh?
Wewe king'ang'anizi sasa, wakati mimi nimekwambia niko na mpenzi wangu na nilikuwa naongea na mpenzi wangu.
Maisha yangu yananipa changamoto,
Si mimi nilikuwa naongea na mpenzi wangu. Kwani shida iko wapi? Nisaidie hii simu kwanza.
natembea nikiwa nimechoka,
Hii simu sikia, hii simu kwanza iwe mwanzo na mwisho kushika hii simu yangu. Ukinikuta nafanya mambo yangu, uniache na mambo yangu.
nikiangalia pande zote, hakuna mkono wa kunishika.
Sawa? Kila mmoja ishi kivyake bwana. Mbona tufuatane fuatane na kwa king'ang'a?
Narudi kwangu.
Hata ndoto zinaniuliza, nitaamka lini tena? Nimebeba mzigo wa peke yangu, moyo unavunjika taratibu.
Wewe umesimama kwa nyumba yangu.